Furahia mume wa ujana wako, ayoyo mwali wewe, lololo switi wewe, we mzuri mwali wewe, umebarikiwa he switi wewe, napenda wewe,
Moto! Wewe. Hivi hebu ni ai!
napenda wewe,
Si kama huyu jamaa atakuwa anajua kuimba huu wimbo.
wewe ndiye niliyepewa na Mungu, wewe ndiyo chaguo langu fungu, wewe ndiye niliyepewa na Mungu, wewe ndiyo chaguo langu fungu, nakupenda wewe, we mzuri mwali wewe, nakupenda switi wewe.
Come on. Kama ulikosea bahati mbaya. Eh. Ah!
Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV? Karibu sana kwenye exclusive interview, na leo nimekutana na mwimbaji wa gospel Asagwile, ambaye tunajua unapozungumzia ndoa basi nyimbo yake pia kwa sasa hivi inafanya vizuri sana, ambayo inakwenda kwa jina la Ndoa. Na leo nimekutana naye hapa. Brother, vipi?
Safi kabisa bro.
Mambo anasemaje?
Mungu ni mwema.
Umepoa niseme.
Asante sana, nashukuru.
Sawa. Nataka kwanza nifahamu mwaka huu 2024 katika wasanii ambao wamefanya vizuri hasa kwenye gospel, wewe ni mmoja wapo, na nyimbo ya Ndoa ni miongoni mwa nyimbo ambazo zimebariki watu wengi sana, zina historia kubwa sana kwa Tanzania, japokuwa imetoka ndani ya muda mfupi. Nataka nifahamu kwanza, hili kwa kweli umelipokeaje?
Kiukweli imekuwa ni jambo zuri na la baraka sana, kwa sababu kiukweli nilisahaulika, lakini Mungu akanikumbuka, akanipa kitu ambacho kitawabariki watu wengi. Kwa hiyo kipekee mimi ni furaha, lakini pia imekuwa ni njia kubwa ya kubadilisha maisha yangu. Kama hivyo tunapata nafasi ya kuwa kwenye endorsement kubwa kama hizi za Pacify, lakini bado kwenye digital platforms tunafanya vizuri na tunaingiza pesa ambazo leo zinasaidia vijana wenzetu, watoto, na mambo yanaenda. Namshukuru Mungu. Yeah.
Ulitegemea hasa nyimbo yako itakuwa na ukubwa kiasi huu mpaka sasa hivi, na namba zikoje?
Hapana, sikutegemea. Sikutegemea kabisa. Yaani mimi wakati nafanya hata challenge zangu nilijua itafanya vizuri, but sikujua katika kiwango cha namna hii. Sikujua kama Kenya watakuja watapokea kwa kiwango kile, Uganda, Kongo. Napokea simu nyingi kutoka Kongo. Naona na rafiki yangu mmoja alinipa comment moja ilinifurahisha sana, akasema kutokea Dar es Salaam mpaka Johannesburg alikuwa anasikiliza wimbo wa Ndoa.
Sina vile?
Yaani ameweka repeat. So nitakupa hata hiyo comment utaiona, alinitumia. So namshukuru Mungu, lakini pia namshukuru Mungu kwenye Boomplay tunafanya vizuri. Tuna 1.2 million ndani ya miezi mitatu. Sio kawaida. Alafu kwenye digital platform nyingine kama Audiomack bado tuko trending mwezi wa tatu sasa kwenye gospel. Kwa hiyo ni hatua kubwa na namshukuru Mungu. Yeah.
Katika mapokeo naamini kuna wasanii ambao walikuwa wanakutafuta pia kwamba hongera pia kwa kazi ambayo umeifanya hivi na hivi. Ni wasanii gani hasa wakubwa ambao wakati unaanza kuona zile DM zao ama pongezi zao ili kushtua kidogo kusema wow, siku expect, lakini sasa hivi hizi maoni inakuwa ni kitu cha kawaida?
Mtu wa kwanza Ben Paul. Ben Paul aliniambia mimi ni shabiki yako. Na mimi ukiangalia mimi ndio miongoni mwa watu ambao nimejifunza kutoka kwa Ben Paul. Yaani ni my role model. So nilipoona vile nilijisikia raha sana. Lakini pia sio tu wasanii, nakumbuka waziri wa fedha Mwigulu Nchemba aliniambia mimi ni shabiki yako sana sana sana. Kanipa na namba yake. Ni mtu ambaye pia namshukuru kwa kuonyesha kwamba amekubali kitu changu. Lakini pia haitoshi, wasanii wa gospel ambao nawafuatilia na ninawapenda, akiwemo Walter Chilambo, akiwepo Obby Alpha, akiwepo, yani wako wengi ambao wamekuja wamenitumia message wakaniambia wow, this is good, kazi ni nzuri, kibonge wa Yesu. So namshukuru Mungu sana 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 kwa hatua hii.
Watu ni wengi.
Sana sana.
Nataka nifahamu kumekuwa na hii ambayo imekuwa ikiendelea, watu wengi ambao wanaofanya injili kwa maana kupitia nyimbo tofauti tofauti, hasa wengi wamekuwa akishafika umri fulani hivi ama wazifa fulani hivi, jina limekuwa kubwa, wengi wanaenda kwenye kufungua makanisa na kuwa katika njia hiyo. Kwako wewe unalifikiria hilo na unahisi ni kwa sababu gani imekuwa ikitokea sana hiyo?
Okay, nadhani cha kwanza niseme inatokea kwa sababu kuimba injili ni wito, ni huduma. Na kama ni huduma na kuwa mchungaji pia ni huduma. Kwa hiyo ni vitu the same vinafanana. Japo sasa kila mtu huwa anaitwa kwa namna yake.
Mwingine anaitwa kuwa mwinjilisti, mwingine anaitwa kuwa apostle, mwingine anaitwa kuwa prophet. Kwa hiyo inategemea na wito wa huyo mtu. Lakini si kweli kwamba kila mwanamuziki wa injili atafanya hivyo. Ni wito ambao kama Mungu ameamuru Asagwile awe mchungaji, no way, huwezi zuia wito wa Mungu. Kwa hiyo nadhani ni wito, na wengi ambao naamini wanafungua makanisa ni watu sahihi ambao Mungu anakuwa ameongea nao. Kwa sababu from nowhere huwezi kwenda kufungua church mzee. Ni kazi ngumu sana na itakushinda tu, utaacha. Yaani kufundisha watu, kuwaleta watu wamtumikie Mungu, kama sio wito huwezi kufanya.
Ina ugumu wake.
Huwezi kufanya.
Na kwenye hili pia unalionaje sasa? Watu wamekuwa wakipiga mawe ama kuwaponda wasanii ambao wamekuwa wakienda kwenye makanisa haya ya wokovu, niaite hivyo. Unakuta labda mtu fulani hivi kwenye jamii anaanzisha kanisa lake, halipo katika ile mtiririko ambao tunafahamu. Sijui niaite jina gani hasa ambao watu wengine wanayaita hivyo. Wamekuwa kama wasanii wamekuwa wakitumika sana kwenye kwenda kwenye hizo na nini, na watu wengine wanasema kwamba sio sahihi na nini. Kwenye hilo msimamo wako uko vipi hasa?
Yaani sio sahihi kufanyaje?
Kwenda kufanya hizo, ku perform, ku nini, unapata pesa tunasema.
Okay. Okay, wanaosema wanamuziki wanafuata pesa wako sahihi. Kiukweli wanamuziki wanahitaji pesa. Nionyoshe tu maelezo. Wanahitaji pesa kwa sababu huduma haiwezi kwenda pasipo fedha. Kuna viwango hatuwezi kufika kwa sababu generation ya sasa hivi ina competition kubwa. Ukiwa na pesa unaweza kufanya vitu bora. Na Biblia yenyewe inasema ufalme wa Mungu unatekwa na watu wenye nguvu. Sasa nguvu una. Na sasa hivi si unajua nguvu, mpunga nao ndo nguvu yenyewe.
Yeah, sure. Okoto.
Kwa waache wachukue pesa, waache waende waujenge ufalme wa Mungu. Kuna mahali Yesu alisema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Kwa mapenzi yaanzie hapa hapa duniani, waache waanze kuenjoy maisha akiwa hapa duniani. Waendeshe magari makali, wawe na nyumba nzuri, ili hata mtu kijana mwingine anataka kuchipukia huko, anataka kufanya injili, aone injili ni nzuri na inalipa. Sometimes watu wanaongea kwamba wanafanya kwa ajili ya pesa. No. Yaani mimi niseme neno moja. Kama mtu ameitwa na kitu chake kina impact, mpeni pesa. Yes, yani hiyo ni nzuri kabisa.
Na imagine labda mtu kama mfano watu kama nani Kiboko ya Wachawi, nimeona juzi alikuwa naye ameanzisha kanisa lake. Watu kama hao wakikuita, unaenda tu unafanya injili.
Mimi kiukweli kama umenichunguza, mimi sio mtu wa kutembea makanisa mengi. Mimi mpaka naenda kanisani, kanisa la mtu ameniita, cha kwanza nimekaa kwenye maombi, nimeomba direction, na Mungu akiniambia kwamba nina amani mwanangu uende pale, hata awe kiboko ya nani naenda, kwa sababu ni Mungu amesema. Kwa hiyo mimi sitazami sana watu wanasema nini. Mimi natazama Mungu anasema nini, na mimi nikiwa na amani basi nakwenda kufanya huduma, kwa sababu pia nakwenda kuhudumia watu. Mimi simhudumii kiboko ya wachawi, mimi na deal na yule Mungu anamkusudia. Naweza kaenda kwenye kanisa lina watu 1000, Mungu amemtarget mtu mmoja. Unaona? Wewe ukafika pale ukapewa comment mbaya, lakini kuna mtu mmoja amepona, ameokoka, maisha yake yamebadilika. Hiyo mimi ndio naikusudia.
Unaunga mkono watu kama hao wanavyo serikali inavyoingilia mkono wake na kuwatoa kama hivyo Kiboko ya Wachawi, na wengine ambao kilalamikiwa kwamba wanatumia sana vitu ambavyo kwenye maandiko havijaandikwa, mafuta, vitu maji, chumvi, lete hiki, wengine mpaka wanafikia hatua ya kusema kwamba toa ulicho nacho, mpaka mambo ya damu yanahusika na nini. Unaunga mkono na unadhani kuna sehemu kwenye imani watu wanaichezea?
Nakumbuka mfano mmoja Yesu aliutumia wakati wanamuuliza kuhusu kutoa pesa. Yesu akawaonyesha sarafu, akawaambia hii picha hii hapa kuna picha ya nani? Akasema ya Kaisari. Basi ya Kaisari mpeni Kaisari. Mimi niseme ya Kaisari tumpe Kaisari. Inatosha.
Unaunga mkono watu hao kutolewa katika namna hiyo wanaoifanya?
Nasemaje? Ya Kaisari mpeni Kaisari. Kwa sababu moja, mimi sijui protocol za ili ufungue kanisa unatakiwa uwe na sifa gani. Sijui. Mimi sijui. Mimi nimeitwa kwenye kuimba. Kwa hiyo serikali ukiona imeingilia jambo fulani, manake huyo mtu labda amekiuka taratibu, na kama mtu amekiuka taratibu ndo narudi pale pale ya Kaisari, mwacheni Kaisari.
Nataka nipate maoni yako kwenye hili tumalizie. Nimeona msanii wa Bongo Movie IRENE Uwoya.
Ameokoka pia na hilo ameliweka wazi kabisa, amekuwa akizungumza na alikuwa anajaribu kutoa pia ushuhuda wake namna zile ambavyo Mungu amempokea na alivyooneshwa mambo ya kuoteshwa ndoto.
Yes.
Na nataka nipate maoni yako kwenye hili kwanza, ulivyoliona mtu kama yeye na kuanzisha ministry yake ya Friend of God, unaizungumziaje?
Mi nimpongeze kwanza. Nimpongeze kwa sababu amekuwa mfano mzuri na mi namfuatilia mpaka kwenye Instagram zake, speech zake, namna ambavyo anatoa shuhuda, unamwangalia mtu ndani ya macho, anaongea, anamaanisha. Mimi kiukweli nimeguswa, na mimi sikuwahi kumfollow. For the first time nilimfollow baada ya kuona ile, nikamfollow.
You know,
Na background ya IRENE UWOYA kila mtu anaijua kutokana na ye mwenyewe pia anasema maisha ambayo amepitia. Kwa hiyo kipekee mimi nampongeza, lakini pia najua kupitia yeye watu wengi sana watamrudia Mungu kwa sababu ameongea ukweli, na najua kuna watu wengi wanakutana na moments ambazo yeye amekutana nazo, na kupitia yeye wale watu watapata urahisi wa kujua kwamba kumbe huu unakuwaga ni wito, na ukiitwa usiogope kufanya. Kwa hiyo mimi nampongeza na namwombea safari njema kwenye huduma ambayo Mungu amemuita.
kwa nini watu wana question sana maswali ukienda pale comment section ukianza kusoma namna watu wanaona kama watu wanachezea dini, watu wanafanyaje? Kwa nini hii ipo sana hii?
Nadhani kitu kikubwa, unajua hatuwezi kufanana. Kila mtu ana mitazamo yake. Kuna mwingine akiitazama dini anaona kama biashara. Kuna mwingine akitazama dini anaona kama ni mahali pa kumkimbilia Mungu. Unaona? Kwa hiyo kila mtu ana mtazamo wake. Hatuwezi kufanana kwenye masuala ya mtazamo. Mimi nadhani ni mitazamo tu ya watu. Lakini pia comments ni kitu muhimu sana kwenye safari ya huduma. Ukipewa tu ndio ndio tu ndio ndio, sasa utaboresha wapi? Kwa sometimes waache watu waseme, waache watu waongee, lakini mimi naamini kuna mtu mmoja tu amekusudiwa IRENE UWOYA aokoke, kuna mtu mmoja apone. Mimi naamini hivyo.
Kuna mpango wa Mungu kwenye hili.
Mtu huyu, yaani Mungu waga adili na watu wengi wapumbavu. Anataka mtu mmoja ambaye yuko tayari kugeuka na kuacha njia zake ambazo hazimpendezi Mungu.
Unamwona Irene kama ni anafaa pia kuwa mchungaji kwa maana anakoelekea namna zile ambavyo unavyomuona wewe?
Ana shuhuda za kutosha, kwa hiyo anafaa kuwa mchungaji, kwa sababu njia nzuri pia ya kuwa mchungaji ni shuhuda. Unatuambia nini? Uliendaga baa wewe, hata klabu unapajua? Ukituambia ulienda na ukatoka na ukaokoka, mimi ambaye nimetoka niko huko nitapata nguvu ya kuokoka. Kwa hiyo mimi nasema ni nzuri tena safi, na mimi najua kuna mateja wengi huko ni wachungaji, najua kuna walevi wengi huko mabaa ni wachungaji. Mimi nafahamu hiyo na tunawasubiri. Wakija kusema tunaokoka, tunamrudia Mungu, sisi tunamtukuza Mungu.
Uko tayari kuungana na Irene kwenye kanisa lake akifungua?
Mimi am ready kwa sababu ni mtumishi wa Mungu na ameitwa na Mungu, mimi niko tayari. Ya, mimi mwenyewe nimetoka kwenye njia mbaya sana. Mimi nilikuwa navuta bangi, nilikuwa mtu ambaye sina dila. Kwa hiyo nikimwona IRENE UWOYA najiona mimi.
Una lipi la kumwambia hiki ambacho amekianzisha sasa?
Nampongeza tena, namwambia Mungu ambariki na safari hii, awe mwaminifu, asije tena akarudi tena kwenye hizo njia. Kama amesikia ni sauti ya Mungu, basi akomae hapo.
Nataka tumalizie na hili. Ni wasanii gani ambao wanakuvutia hasa kwenye gospel kwa sasa hivi? Wasanii wako watatu tu.
Wasanii wangu watatu wanaonivutia: Ambwene, Obby Alpha, pamoja na mtu namsikiza sasa hivi Israeli, Nina siri na Yesu. Nampenda sana. Wapo wengi lakini naomba tu nitaje hao, wasijisikie vibaya wengine ambao sijawataja. Maana umeniambia watatu.
Yeah, for sure.
Yeah.
La mwisho unawaambia nini mashabiki zako mwaka huu? Ndo hivyo tena tunaelekea kumaliza, tushaanza kuingia katika miezi ya mwisho mwisho. Kipi hasa watarajia mashabiki zako, kazi zako na nini?
Okay, kikubwa tarehe 9 mwezi wa 9 nitatambulisha wimbo mpya wa birthday. Kwa sababu kwa nini birthday? Kwa sababu mimi kiukweli natamani vitu vingi vitoke kwenye ufalme wa Mungu. Watu wengi wanasema sasa huyu atakuwa anataka kufanya biashara, atafuta nyimbo za nani? Hamna. Mimi nataka vitu vyetu, yani ufalme wa Mungu umejaa package. Yaani mtu akija huku akitaka kwenda kwenye harusi ana nyimbo, akienda kwenye birthday ana nyimbo za watoto wa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo this is my, yani ni matamanio yangu. Kwa hiyo wajiandae tarehe 9 mwezi wa 9 official kabisa video itatoka. Yeah.
Mimi nashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.